Niendelee kukuomba na kukuasa tuendelee hivi hivi. Wewe ni miongoni mwa wake bora niliopata kuwashuhudia. Unanipa raha, unanipa utulivu, lakini kubwa unanipa furaha. Mimi nimekuzidi umri, nimekuzidi na mambo mengine, lakini tuna cope kama tuko age sawa. Unanisaidia sana katika shughuli zangu. Lamata, mke wangu ni zaidi ya mke, ni msaidizi wangu. Ananisaidia sana katika shughuli zangu. Mimi nina shughuli nyingi nyingi kupita maelezo. Yaani mimi ni mtu ambaye niko busy masaa yote, mimi nahangaika kutafuta hela. Alhamdulillah, ni mke mwema huyo. Na mimi sijawahi kumpa password mwanamke. Lakini Zai sijui, labda Allahu aalam bimuradi. Lakini sifa yake mama ya msingi kabisa kabisa ni mwaminifu sana. Sana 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 kupita maelezo. Yaani sana. Binadamu mwaminifu, unajua wapo wachache siku hizi. Mwaminifu sana. Wengine utasikia Zai kafata hela. Kwanza mimi sina hizo hela. La kwanza. Lakini la pili, mimi nishawahi kuoa na nyinyi mnajua. Sijapatapo kusaidiwa shilingi 1000 na mwanamke katika maisha yangu. Zai nikiwa sina namwambia mke wangu sina. Zai ana biashara zake, ameajiriwa, ana endorsement zake. Nikimwambia sina. Kwa mfano ziara yetu ya Ulaya, kuna wakati nilikwama ile siku mbili za mwisho, nikaona hata watoto chocolate nitawanunulia kweli. Nikamwambia wewe fanya maarifa, akanitia dola 1500. Sijawahi kupewa hela na mwanamke wa ndoa. Sijawahi. Kwa hiyo Zai ni zaidi ya mke, tofauti na watu wengi wanavyofikiria. Sio mke tu, naye anafaidika, maanake kwenda Ulaya nchi 10 kwa mpigo sio mchezo. Naye ametoboa. Pasipoti imenona. Lakini kusema kweli ananisaidia sana, ni msaada mkubwa, sio kwangu, kwa wazazi wangu, kwa watoto wangu. Mathalan babangu mimi ni mgonjwa, amefanywa operation ya mguu, naye hapa nyumbani sasa hivi mwezi wa pili wa tatu. Mke ndani ya nyumba hii ni Zai, kwa kushirikiana na wifi zake wanahakikisha mzee anaendelea kupata matunzo. Lakini mama yangu kama mnavyomjua mapenzi yake kwangu, hawezi kukaa siku tatu bila kuja hapa. Dada zangu kama mnavyowaona pale kile kikundi cha pembeni, wambea wale. Wale mpaka wamkubali wifi shughuli, lakini wanamkubali sana wifi yao, mashallah. Watoto wangu hali kadhalika. Kwa mimi nikuombe, endelea mwenendo huo huo, tushirikiane. Haya ndio majaliwa yetu. Walimwengu kusema hawataacha, wasiposema kwanza inakuwa haina raha. Na sifa moja ya wasemaji wanaongeza baraka. Yaani wewe wakikusema sana mambo yanafunguka. Wiki hii unaenda kusign big deal na kampuni kubwa ya nywele. Yote ni kwa sababu ya maneno ya Waswahili. Kadri wanavyokusema basi wewe ndio mambo yako yanazidi kunyooka. Usikasirike. Mimi nimesemwa sana, lakini leo I'm one of the, sijui nikwambie kitu gani. Nashukuru alhamdulillah. Na endorsement nyingi za kibiashara kuliko Mtanzania yote yule. Sio kwa sababu mimi fundi sana, lakini mimi naamini baraka za wanaonisema, wanaonitukana ndio makampuni yanakuja. Na wewe iga mwenendo wangu. Mimi nitaendelea kwa kuprotect kama mme, nitaendelea kuprotect kama meneja. Mwisho, binadamu hakosi kasoro. Mke wangu una wivu sana sana.
Labda sasa hivi nimekuwa kidogo mtu mzima na stahimili, lakini una wivu Lamata. Mdogo wenu mwanenu ana wivu kupitiliza. Lakini la pili, ana weakness nyingine. Hii nagombana naye sana. Zai ni mtoto wa Kiswahili, hana muda. Yaani huko ziara tulioenda mara kadhaa tulikuwa tunaachwa na ndege. Akijipamba si chini ya masaa 3. Hiyo ni sura tu, bado akaenda kwenye kucha. Jana akaenda kwenye kucha kwa wifi yake, kaondoka saa 10 jioni, amerudi na wifi yake saa 5 usiku. Kucha gani masaa 5 nauliza? Kwa hivyo vitu hana muda, hana hata tone. Hajawahi kuwahi miadi, hajawahi. Hajawahi. Pamoja na sifa zake zote nzuri. Wivu sana, hana muda. Na mimi mtu wa muda, kwa sababu ya aina ya kazi zangu zinanifanya nizingatie wakati. Nisiwachoshe. Nimefurahi kumuona ndugu yangu Doto. Doto katika watu wangu sana. Naona hapa sijaalika marafiki wengi, nimealika jamaa tu. Lakini huyu nimesema nimualike kwa sababu huyu, unajua ukimwona mtu anakusema vizuri wakati haupo, tena sio kwa kumpa pesa au kumwambia, ujue ni mtu wako kweli kweli. Na sababu ya kuwa huyu mtu wangu ni Mswahili, huyu Shomvi mwenzangu hajatoka Manyenza, huyu kwao Kinondoni downtown. Wewe hujatoka?
Toka Uvinza, mso unajua wenyewe wanajua. Tangu hata simu hamna, si tunaonekana.
Umaarufu hujakutana nao barabarani.
Sijanunua jina mzee kama wewe. Jina limekuja automatically.
Basi huyu rafiki yangu sana, ndugu yangu, nimemuita kwa niaba ya marafiki zangu wachache, nimeona niungane naye sasa.
Lamata.
Na mapete unayo
Ufalume huu. Lamata tajiri. Tajiri Lamata, mama la mama. Tuko na Bugatti. Hana jambo dogo huyo. Dunia inatuangalia hapa. Usifanye mchezo mzee.
sasa. Wewe kesho utavaa jezi ya Yanga kesho kutwa?
Nitavaa kwa ajili yako, nitafanyaje sasa?
Itabidi uvae kesho. Kwanza nitakupa jezi ya Yanga.
Sawa sawa mzee.
Wote mliokuja hapa mtanipa size zenu, wasaidizi wangu watachukua, wote mtapata jezi ya Yanga.
Makofi. Makofi kwa mwenye mji.
Leo tumezindua jezi mpya, na mimi kesho nakwenda Kaunda kwa mara ya kwanza kuwasalimia wazee pale klabuni mchana. Nitaongozana na baba, nitaongozana na baba yangu mkubwa, tutakwenda kuwasalimia wazee. Nikirudi watu wote mliokuja hapa wote tawapa jezi na tiketi za siku ya wananchi wote.
Jamani, ufalume huo.
Wote. Hii nchi usipokuwa Yanga wewe ni kama vile juha hivi. Kwa hiyo watu wote ni wananchi, sisi wote wa Tanzania. Kwa hiyo watu wote, janjizi, chukueni namba za size za jezi na tiketi. Tena wote tutaondokea hapa pamoja, mtanisindikiza mimi. Nitaondoka na timu hii, tutakwenda. Leo nilikuwa namtania msemaji wa Simba, ambaye msemaji wa Simba, we show yenu ni tarehe 3. Shukuru Mungu mnafanya tarehe 3. Mngefanya baada yetu sisi, wallahi ningemwambia usingefanya, usingekuja. Show nitakayofanya tarehe 4, wallahi Mungu akinipa uhai haitatokea tena duniani. Utambulisho wa safari hii wallahi na hapa haujawahi kutokea, nimepania sijawahi. Useme kitu. Mama yupo pale, mama mzaa Chema. Tulipoanza Lamata haikuwa rahisi. Mimi na Zai unajua hatukujuana muda mrefu. Jezi ya Yanga ndio nilifahamu nimtambue Yanga Zai. Nimeona siku moja kuna mtu kanitumia picha kavaa jezi ya Yanga mwanamke. Akasema hiki kisu. Nikauliza kwenye magrupu yetu ya WhatsApp ya Yanga, mnamjua huyu? Akaambia huyo msanii maarufu wa Bongo Movie. Yuko kwenye tamthilia ya Jua Kali, anaitwa Naila. Akasema binti mzuri. Sasa nifanyeje? Nikamwambia naombeni Instagram page yake. Najua tena wapambe katika mambo haya, zikatumwa kama 400 hivi. Basi nikaenda DM, kaambia salamu alaykum bibie, ikikupendeza namba yangu ni hiyo, nipigie.
Bibie akachuna chuna kidogo wiki mbili, lakini Bugatti ni Bugatti tu. Akanipigia, basi tukakutana, tukaanza kuwa marafiki na baadaye tumeoana. Kwa hiyo hatujajuana muda mrefu. Kwa hiyo mwanzo hapa, kwa sababu ndoa haikutengenezwa kwa misingi ya muda mrefu ya mahusiano, hatukuwa tumejuana vizuri. Kwa hiyo kulikuwa na up and down ndogo ndogo sana zinazotokana na wivu na muda, sio nyingine. Lakini bi mkubwa, mama yetu na mama na shemeji yangu, yuko wapi shemeji yangu?
Yule pale.
Acha shemeji yangu mdogo. Huyu ni ndugu yake Zai. Wamezaliwa wawili, kaka yake. Rafiki yangu sana. Mimi mara nyingi huwa sina mazoea na mashemeji. Lakini huyu bwana tumezoeana sana mashallah. Rafiki yangu sana sana shemeji yangu.
Simama kuone shemeji.
Njoo simama.
Utambulisho.
Wawili hawa wamezaliwa wawili. Jana na nidhamu sana bwana, wallahi alazim. Mama umezaa. Nashukuru shemeji.
Shemeji mambo.
Sasa na hizo up and down zilikuwa za muda mfupi, tumezimaliza, tumevuka huko. Alhamdulillah. Zai, nimeongea vya kutosha, maana mimi msemaji kiasili. Njoo uongee walau useme kwa dakika 5 au 10. Uwatambulishe mama zako, dada zako, useme kuhusu mimi, maana na mimi vile na mapungufu yangu. Uongee mazuri yangu, lakini uelezee siku yako, furaha yako ya leo. Jitahidi useme, sababu wewe mke unaenda, unaweza ukaja baadaye ukajikuta kuna wakati unapewa podium dakika 30 uhutubie, na platform kama hizi zinakupa experience. Usipoweza kutumia platform kama hii utashindwa. Sema kidogo, ongea, changamka. Sawa? Wewe mke wa Bugatti bwana.
Mshikie, si mwenzio huyo mzee.
Hiyo tena tu. Njoo wewe mtoto mmoja hapo.
Salamu alaikum. Mimi nimefurahi kwa uwepo wenu wote.
Bugatti, msaidie mtoto, mbona umepata mke? Mtoto hajui hata kuzungumza. Kweli jamani? Mzee linga we mzee.
Asanteni sana kwa kuja, nawapenda sana. Naomba nifanye utambulisho mfupi tu. Kwanza kabisa naomba niwatambulishe mama zangu, mamangu mzazi, mamangu mkwe, mama zangu wakubwa, mama zangu wadogo, wote kwa pamoja. Simameni watu waone. Wengine siwaone. Mama Bi Rehema. Pili, naomba nimtambulishe baba Mzee Sande. Yupo kule, mguu kidogo na shida.
Asante nambari 1 bingwa.
Wapungie. Tatu, kaka zangu Kahemedi, kaka yangu Abu, simameni watu na mke wako Hawa. Nne, naomba niwatambulishe watoto zangu wote wote wote. Kama unajua mtoto wangu, punga mkono, kina Jael, Hassan, Nu, Tuma, Hamida na nani, kina Milen wote. Tano, naomba niwatambulishe bosi zangu Lamata, Ana Collection, Ana sijui kwa wapi, yule kule. Naomba nimtambulishe mama wangu wa Jua Kali, Aunt Zai. Sita, naomba niwatambulishe wifi zangu na mashemeji wanakuwaje na waume zao jamani. Wafanyakazi wenzangu wa Jua Kali, pongeni mkono. Na staff wote wa Manara TV, marafiki zangu wengine wote kina Tausi, kina na staff wa Manara TV wote.
Mashemeji huko wote natambua uwepo wenu. Madada, dada Tamara, asanteni sana, nawapenda wote. Mimi sina mengi, nashukuru kwa kila kitu.
Haya jamani, mpige makofi kidogo kwa Zai. Amejitahidi sana kuzungumza kama Bugatti ambavyo amesema kwamba sio mzungumzaji sana. Lakini pia nipende kuchukua fursa hii hapa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.